Pe katundu mpeleke kwa mama katundu pe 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 katundu mpeleke kwa mama katundu pe.
From the beginning we warn you, video hii inatisha. So kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii mapema na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, na pia jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa siku ya michezo ya basketball. Kamera hiyo ambayo ilikuwa imetegwa eneo hilo ilifanikiwa kumnasa mchezaji mmoja ambaye alimpasia mchezaji mwenzake mpira katika mazingira ya ajabu, na ndipo tukio hilo likawafanya watu wengi wabaki wakijiuliza maswali, ni nini kilichotokea? Observe. Did you see what happens? Kuna mchezaji mmoja ambaye alikuwa amevaa jezi namba 23 alifanikiwa kushika mpira na kisha akampasia mchezaji mmoja ambaye alikuwa amevaa jezi namba 11 katika mazingira ya ajabu. Did you see that? Swali ambalo watu wengi walibaki wakijiuliza ni kwamba mpira ule umewezaje kumfikia mchezaji huyo namba 11 bila ya kuonekana kwenye kamera. Watu wengi walibaki wakicomment wakisema kwamba he is the king of editing, na kuna wengine wakasema kwamba look closer, I will see the shadow of the ball on the ground, na kuna mwingine akasema don't come and read the comment, we also don't understand how it has happened. Video hiyo ilipokea maoni mengi kutoka kwa watu waliotazama. Kuna mwingine akasema kwamba nimeitazama video hiyo mara 100 zaidi, lakini sijaona mpira ule jinsi kijana yule alivyopokea. Je, kwa upande wako unahisi ni nini kilichoendelea hapa? Je, video hiyo imeeditiwa ama kuna sintofahamu? Sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa hapa hapa Tanzania. Kwa bahati mbaya hatukujua ilitokea mkoa gani. Video hiyo ilimuonesha mganga mmoja ambaye alikuwa anaonesha watu jinsi gani wachawi wanavyofanya ili waweze kupaa. Angalia vizuri.
Huu ndio ungo leo wanaruka nao wachawi. Ila usiku unapokuwa mjevaa nguo mpongoza ovyo ovyo, unaruka unakuwa mkubwa, mnakaa watu zaidi ya 20 30. Kwa mfano hili ni jini, ni kibuyu, lakini hichi ni jini, kisha mtu chenye kinaweza kuruka, unaweza kuwa kibuyu au kwa fimbo. Kwa mfano huyu sasa leo anataka abebwe kutumia mwenzie, unabeba unaweka kwenye ungo. Ukishaka kwenye ungo ukimwimbia tu basi kuna nyimbo zetu tunaimba, mfano wake unaimba na pe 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 katundu mpeleke kwa mama, tundu pe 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 katundu mpeleke kwa mama, katundu pe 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 katundu mpeleke kwa mama, katundu pe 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 katundu kwa mama, katundu pe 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 katundu nirudishe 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 kwa mama. Mnakuwa safari yenu imefika, anashuka huyu, anawasha moto yeye mwenyewe, anatoka anaenda kufanya mambo yake, akirudi anapakia tena kwenye ungo anarudi.
Video hiyo ilifanikiwa kupostiwa huko Facebook. Video hiyo baada ya kupostiwa ilipokea maoni mengi kutoka kwa watu walioitazama. Kuna baadhi ya watu wao walicomment wakasema kwamba this is crazy, na kuna wengine wakasema kwamba kweli kabisa hicho alichokifanya mganga huyo ndio hivyo hivyo wachawi wanavyofanya ili waweze kupaa nyakati za usiku, na kuna wengine wakasema kwamba hiyo ni editing wala sio kweli. Je, kwa upande wako unahisi hapo ni editing ama ni kweli? Maana kwa upande wetu sisi tunasema hiyo hapo hakuna editing yoyote. Sasa hatujajua kwa upande wako, hebu tuambie hapo kwenye comment.
Tukio hili lilifanikiwa kunaswa na vijana ambao walikuwa wanafanya challenge ya shetani, yani the devil challenge, nyakati za usiku huko maeneo ya jangwani, lakini kwa bahati mbaya mambo yakabadilika, yani mambo yakaenda ndivyo sivyo kama walivyopanga. Angalia mpaka mwisho kilichowatokea, kiukweli inatisha.
जल्दी करो, जल्दी करो।
दायरे खोल,
हालांकि बच्चे बहुत हुआ, बच्चे का हालत खराब है।
जल्दी करो जल्दी करो। ये देखो।
अरे जल्दी करो।
सो गाइस, यहाँ पे आप लोगों को याद है कि हम लोग यहाँ पे आए थे, ये लड़का था और अब्दुल्ला हमारा साथ था। और कल परसों से इसकी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है। और फिर ये कि रहीम बाबा को भी नहीं पता था हम लोगों का। अभी रहीम बाबा को हम लोगों ने बताया। अभी बस जल्दी जल्दी में यहाँ पे रहे, किधर रखूँ यार, वहाँ के उल्टे हैं यार, उल्टे आंखें उल्टे हैं रहीम। किधर के दायरा किधर के
दायरा ये।
यहाँ से निकला है? हाँ
हाँ, यहाँ से निकला इस कोने से निकला।
रहीम बाबा एक और चीज़ करें, मैं कहता हूँ बच्चे को उधर ना रखो। अभी कैसे हमला किया यार?
हमला कर रहा है, डायरेक्ट बच्चे के ले रहा था।
अगर कहते हो तो गाड़ी में बच्चे को रखो, लॉक करेंगे गाड़ी को।
रही बाबा।
हाँ फिर उसको जलाओ, जो भी करना है आपने करो।
हाँ, ये बात भी सही है रहीम।
Vijana hao walianza kufanya challenge hiyo ya kuanza kumuita shetani nyakati hizo za usiku, huku vijana wawili wakiwa wanarekodi tukio zima. Vijana wale kitu walichokitafuta na walikipata. Vijana wale pindi walipoanza kufanya challenge hiyo, kikatokea kiumbe cha ajabu ambacho hakikujulikana kimetokea wapi, na ndipo vijana wale wakafanya haraka kukimbia eneo hilo.
क्या हो गया तो लो गाड़ी खोल, डिक्की खोल, खोल खोल दरवाजा खोल, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, खोल ला खोल यार, ला खोल भाई।
यार चाबी दो।
नहीं सदा भाई, डरो नहीं, डरो नहीं, डरो नहीं बच्चा।
यार कैसा होगा?
उधर देखो, उधर पीछे तो नहीं है। डरो नहीं बच्चा, डरो नहीं। वो इधर, ये इसके पास है।
जल्दी आ जाओ, दोबारा हमला नहीं करें उसके ऊपर।
हाँ यार ये रो रहा है, क्या करे इसका?
वो अभी वो खड़े हम नहीं छोड़ेंगे उसको।
हाँ गाड़ी को ला। हाँ हाँ इशारा करो, इशारा करो, गाड़ी को ला।
पूरी गाड़ी के साथ
इशारा करो, इशारा करो।
Vijana wale walipokuwa wanafanya challenge ile, kiumbe kile kilipotokea, kijana yule ambaye walikuwa wamemweka kama chambo alianza kuweseka, na ndipo wakampeleka kwenye gari. Lakini cha ajabu, pindi walipomweka kwenye gari wakashangaa kuona anakuja huku analia.
क्या हो गया?
Oh shit! Oh shit! Rahim! Rahim, जल्दी आओ रहीम! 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 वो दे, वो दे! वो दे, वो दे!
चुप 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 यार, बस बस बच्चा, बस बस, बैठ जा बैठ जा बैठ जा, नहीं आएगा नहीं आएगा,
नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा, अभी नहीं आएगा।
बस बच्चा बस बस बस। इधर बैठा था इसके ऊपर यार।
बैठा था।
हाँ बस बच्चा बस बस बस।
यार कैसा होगा अभी?
Kijana huyo pindi walipokuwa wameweka kwenye gari, alikuja kiumbe wa ajabu ambaye alipanda juu ya gari huku akiwa anamtafuta kijana huyo ili aondoke naye, na ndipo kijana yule alipopata nafasi ya kutoka akakimbia huku akiwa anapiga kelele nyingi sana.
क्या हुआ बच्चा? कौन है? रहीम बाबा है, रहीम बाबा है, रहीम बाबा है, नहीं रहीम बाबा है, रहीम बाबा है।
उसको खत्म करूंगा, नहीं छोड़ूंगा मैं उसको।
आपकी तरफ इशारा कर रहा है, किसकी तरफ? ये रहीम बाबा है, रहीम बाबा, डरो नहीं डरो नहीं। सीरियसली हालात इस वक्त बहुत गड़बड़ है यार।
कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं।
कुछ नहीं करेगा रे, कुछ नहीं करेगा।
क्या हुआ? क्या देखा?
कुछ नहीं करेगा रे, कुछ नहीं करेगा।
क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? क्या देखा? क्या देखा? क्या देखा? बस बस, चुप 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 चुप, बस बस बच्चा, बस बस बस।
कुछ नहीं करेगा, कुछ नहीं करेगा, कुछ नहीं करेगा।
अरे बहुत जल्दी कर यार, चुप हो जा बच्चा, चुप।
आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ,
हम साथ हैं ना बच्चा, हम साथ हैं। मैं भी अंदर हूँ आपके साथ, मैं भी अंदर हूँ, बस मैं भी आपके साथ हूँ।
कुछ नहीं करेगा, नहीं, उधर नहीं देखो, उधर नहीं देखो, उधर नहीं देखो, उधर नहीं देखो।
कुछ नहीं बच्चा, कुछ नहीं, मैं आपके साथ हूँ, मैं आपके साथ हूँ। उधर नहीं देखो, चुप चुप बच्चा, चुप, शाबाश। आंखें बंद करो अपना, आंखें बंद।
Hicho ulichokiona ndio hicho kilichotokea kwa vijana hao. Vijana wale pindi walipofika eneo hilo, nahisi kijana huyo ambaye walikuwa wamemweka kama chambo alikuwa kashangiliwa na jini la kweli, na ndio maana kijana yule alikuwa analia kwa kuweseka sana. Je, kwa upande wako unahisi kijana yule alikuwa kashangiliwa na jini ama walikuwa bado wanafanya hiyo challenge na sio kwa mateso yale ambayo alikuwa anayapitia kijana huyo? Vijana wale baada ya kuposti video ile, kuna baadhi ya watu walikuja na maoni wakasema kwamba ni kwa nini kiumbe yule alikuwa anamfuatilia mtoto huyo? Je, kuna nini? Au ni kwa sababu walikuwa wamemweka kama chambo? Au kuna nini ambacho kilikuwa kinamfanya kiumbe yule amfuatilie mtoto huyo? Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda vijana hao wameamua kucheza kama movie. Je, kwa upande wako unahisi ni nini? Vijana hao baada ya kuposti video ile walisema kwamba tunamshukuru Mungu tumerudi nyumbani salama. Kuna application nyingi sana ambazo zinawafanya watu wengi wajiedit vile wanavyotaka. Kuna baadhi ya watu wao wanajiedit huku wakiwa na magari nyuma yao, na kuna wengine wanajiedit huku wakiwa kama midoli. Sasa tukio hili lilifanikiwa kumnasa jini ambaye alifanikiwa kurekodiwa kwenye kamera live.
Stop.
She's right there. She's right there.
Stop.
Hey, what's up, girl? Can you? There's two of them. Hey, can you make a face if you're right there? Can you say yes? Like stick your tongue out. Stick your tongues out if you can see me.
Do it, babe.
Yo, there's two of them. Stick your tongues out if you can see me.
Do it, babe.
Yo, there's two of them.
Did you see that? Kwa wale wanaotumia filter na sticker, nafahamu mpaka sasa mmeshaelewa ni nini kilichoendelea hapa. Kwenye kamera ile ilionyesha kulikuwa kuna majini mawili. Jini la kwanza ndio hilo ambalo lilikuwa linaonekana kwenye kamera huku likiwa lina masikio kama ya mbwa na pua kama ya mbwa, na jini lingine lilikuwa kwa chini yake huku likiwa lina masikio yenye rangi ya pundamilia, na pindi walipoliambia litoe ulimi likatoa kweli. Je, kwa upande wako unahisi ni nini? Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.